بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Katika darsa iliyotangulia tulipatiana utangulizi kuhusiana na umuhimu wa kusoma tauhid, na tukaeleza pia vile vile vitabu ambavyo kwamba umuhimu wa kuanza na mukhtasarat, yani vitabu ambavyo kwamba ni mukhtasar, at least mtu anaweza soma kwa muda mchache, kisha baadaye akaendelea mpaka katika mutawalat, katika vitabu vikubwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Na ahlul ilm kama tulivyotanguliza katika hiyo darsa, tulieleza ya kuwa arabbaniyun kama walivyoeleza ahlul ilm ni wale ambao kwamba yuallimuna au yurabbuna anfusahum, wao wenyewe wanajilea kwanza katika sighara alilmi kabla kibari, na pia wanalea wanafunzi wao na wale watu ambao kwamba wanawafunza pia katika hii sigharul ilmi kabla kibari. Yani na hii ndiyo njia ya kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tul buyuta min abwabiha, kujia mlango, kujia katika nyumba na milango, na si kuja kupitia katika majuu, labda mtu atokee kwa juu ama chini, lakini katika abwabul ilm kama wanavyoeleza ahlul ilm ni mukhtasarat, ni vitabu ambavyo kwamba ni mukhtasar, lakini ina maana maanake yani kalimat, ukiangalia kalimat zake ni kichache, makalima ni chache, lakini maana ni pana zaidi. Na tukaeleza katika kitabu cha Usulu Thalatha ilikuwa na sehemu nne. Nafikiri wale ambao walihudhuria kama si wengine, labda leo watatukumbusha. Tulisema vina risala nne katika Usulu Thalatha. Katika hii kitabu imekusanywa sehemu nne. Nani watatutajia sehemu moja? Naam. Nataka vijana wangu ambao walikuwa seme. Aha, ulikuwa kwa darasa iliyopita? Ulikuwa. Tulisema ina kuna sehemu ngapi? Nne. Ya kwanza, ahsante. Ni kweli ni nne, ni sehemu nne. Ya kwanza, naam. Hakuna mtu anakumbuka. Aha.
Masail arba.
Almasailu al-arba'a, ahsant. Tulisema kuna masail al-arba'a. Nyingine? Aha.
Masail matatu.
Almasail al-thalatha, ahsant. Kwa hivyo tuko na almasail al-arba'a na tuko na almasail al-thalatha. Aha, bado sehemu mbili. Naam.
Usulu thalatha.
Al-usul thalatha. Aha. Umuhimu wa tauhid, ahamiyatu tauhid. Barakallahu fikum. Kwa hivyo kitabu kinagawanyika hizo sehemu nne ambayo tumesema kuna almasailu al-arba na kuna almasailu thalath na kuna ahamiyatu tauhid ambaye na kisha kuna usulu thalatha na mwisho kabisa kuna khatima. Kwa hivyo hizi sehemu na leo tunaanza inshallah katika hizi almasail al-arba. Sheikh kwanza kabisa ameanza na bismillahir rahmanir rahim, kisha akasema i'lam rahimakallah. Na kwanza bismillahir rahmanir rahim, ahlul ilmi kawaida wakiandika vitabu wanaanza na bismillahir rahmanir rahim, awalan iqtidaan bilqur'anil karim, kwa sababu ukifungua Qur'ani kitu ya kwanza kabisa utaona ni nini? Bismillahir rahmanir rahim. Na kadhalika iqtidaan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, pia iqtidaa maana yake ni kumfata, yani kufata Qur'ani na namna Qur'ani ilivyo, kwa sababu ukifungua Qur'an kitu ya kwanza kabisa utaona ni bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ahlul ilm wanapoandika vitabu wanaanza na bismillahi arrahmanir rahim. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaandikia watu vitabu, yani akiamrisha masahabu wamwandikie, wanasema bismillah min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wanaandika bismillahi arrahmanir rahim. Kwa hivyo alikuwa akitumania wale wafalme, yani masala ya dirasa, mathalan masala ya kuwalingania katika shahadata la ilaha illa Allah, alikuwa akiwaandikia vitabu, yani akiwaandikia barua Na barua zile zimeanza na bismillahi arrahmani rrahim. Na hii ndio ilikuwa pia katika sunna ya maanbiya alayhi salatu wassalam, kama alivyosema katika suratu Naml, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahi rrahmani rrahim. Yani Suleiman alayhi salatu wassalam alipomwandikia Bilqis alimwandikia na nini? Alimwandikia bismillah, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo ilikuwa ni katika sunnatul anbiya wal mursalin, wanapoandika wanaanza na bismillahi arrahmanir rahim. Na Allah subhanahu wa ta'ala anaposema bismillahir rahmanir rahim, kwanza kabisa unasema yani unatanguliza ama unaomba usaidizi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza na jina lake. Na unaposema bismillah, yani ni kama wanavyosema ahlul ilm, ni kuwa Allah na kona bismi na kona lafdhi ya aljalala, na wanasema hii ni mufradun mudhaf, na almufradul mudhaf yaum. Kwa hivyo inafaidisha kuwa mtu anaposema bismillah huwa anajisaidia na kutaka usaidizi kupitia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala jalla wa ala, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Allah anasema walillahi alasmaul husna. Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, kwa hivyo tuombe kupitia katika majina yake jalla wa ala. Kwa hivyo hii ni bismillahir rahmanir rahim, na Allah maana yake ni kuwa al-ma'luh, yani anayeabudiwa ama anayestahiki kuabudiwa jalla wa ala. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Yani ibada iliyo ya haki peke yake ni ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na ibada zingine zote ni ibada ambazo kwamba ni batil. Kwa hivyo ndio Allah akasema dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Kwa hivyo ibada yote ambayo kwamba isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ambayo kwamba ni ibada batil. Ibada ya haki ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndio anaitwa Allah li'annahu al-ma'bud almustahiqu lilibadati jalla wa ala, yeye peke yake ndio anastahiki ibada. Na Ar-Rahmani Ar-Rahim ni katika majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama inavyojulikana katika tariqi ya ahli sunnati wal jamaa ni kuwa kullu ismin min asma'illahi jalla wa ala yatadhammanu sifa, yani majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yanasifika na sifa ya rahma, yani chini yake. Mathalan Allah subhanahu wa ta'ala hapa amesema bismillahir rahmanir rahim, Ar-Rahman. Kwa hivyo Ar-Rahman muttasifun bi sifati rahma, Allah subhanahu wa ta'ala amesifika na rahma, sifa ya rahma. Na athari ya sifa ya rahma, yani ile watu kuhurumiana na wanyama kuhurumiana, hiyo rahma yote ambayo kwamba unaiona katika hii ulimwengu ni athar ya jina ya Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rahmanir Rahim. Kwa hivyo haya ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na yana contain katika kila jina, kama inavyojulikana katika kawaidi ya Ahlus Sunna katika babu sifat ni kuwa kila jina huwa ina contain sifa na haikui aksa dhalika. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala aliposema bismillahir rahmani arrahim, kwa hivyo hii ni kwa mukhtasar kuhusiana na jina ya Allah subhanahu wa ta'ala, majina yake na sifa yake, na kuhusiana na muallif rahimahullah alipoanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo tunarudi tena mwanzo, tunasema ya kuwa muallif rahimahullah ameanza na bismillah kwa sababu gani? Lazima tushike hizi kwa sababu hatutaki tukae tu hapa hivi alafu tutoke hivi. Lazima tutoke tukiwa pamoja sote tumeelewa. Ameanza na bismillah kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufata Qur'an, tumesema ya kwanza. Kisha kufata maanbiya alayhi salatu wassalam, hiyo ni pointi ya pili. Kisha al-iqtida bi ahli al-ilm, na pia kufata ahli al-ilm ambao kwamba wamemtangulia. Kwa hivyo ukifungua vitabu vya ahli al-ilm kawaida utakuta bismillahi arrahmanir rahim. Kwa hivyo hizi ni katika baadhi ya sababu ambazo kwamba mtu anaanza na bismillahir rahmanir rahim na kutafuta pia baraka na kupitia katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema baada dhalika i'lam rahimakallah. Hapa ndio mwanzo sasa, baada ya bismillah akasema i'lam. Na kalimati i'lam wanasema ahlul ilm Tushiru ila alihtimami bilmawdu', inaonyesha ya kuwa mtu anaposema i'lam, jambo ambalo linakuja baada ya kalima ya i'lam, maana yake i'lam maana yake jua, yani tambua na ujue ya kuwa unaposema i'lam inaonyesha umuhimu wa hii kalima na maana, na kalima maana ambayo kwamba inakuja baada yake kuna umuhimu sana. Kabla ya mtu aseme, anapokuambia i'lam, kama anaelewa yale ambayo anazungumza, anamaanisha ya kuwa jua kuna maneno ambayo kwamba yatafuatilia baada ya i'lam na ni muhimu sana kila mmoja kuelewa. Ndio maana akasema i'lam, kisha baada ya kueleza kalima i'lam na kuonyesha jambo ambalo linakuja ni muhimu, akamuombea yule talibul ilm wal qari, yule mwenye kusoma ama mwenye kusikiliza, basi akamuombea i'lam, akamwambia jua, rahimakallah, Allah kurehemu. Na hii ni kuonyesha ya kuwa lutf ya Sheikh rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, Allah amrehemu, anaanza na pia walimu kama walimu pia wale ambao wanafunza, wale ambao wanalingania. Hii ni uslub ambaye kwamba ni mzuri. Sheikh anakufundisha ya kuwa anakuambia i'lam, jua, rahimakallah, Allah akurehemu. Kwa hivyo Allah akishakurehemu, wewe umetoka uko mbali na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na umeingia katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hii ni kuonyesha huruma ya Sheikh na kuwapenda tulabul ilm na kuwapenda Waislamu na kuwaombea jambo la khair. Kwa hivyo hii wewe unaposikiza, kumbuka huyu ni muallif ambaye anaitwa Muhammad bin Abdul Wahhab. Mara nyingi utasikia mambo mengi kumuhusu, na ndio maana tulisema hatumzungumzii yeye ni nani, lakini tutasoma hii kitabu tukijifunza kupitia katika hii kitabu ili wewe uweze kumtambua wewe mwenyewe. Kwa hivyo anaposema i'lam, kwanza anakuambia jua, Allah akurehemu. Kwa hivyo hii tumesema hii ni kuonyesha rahma ya Allah, rahma ya muallif rahimahullah, na ndio inatakikana walimu pia wawe na huruma na wanafunzi wao, na wale walinganizi pia wawe na huruma na wale ambao kwamba wanaolingania, na wawazungumzie na maneno mazuri ambaye kwamba itakuwa ni sababu ya wao kufata ile haki ambaye kwamba inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika qala rahimahullah, i'lam rahimakallah, kama alivyosema jalla wa ala, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake alayhi salatu wassalam, fabima rahmatin min Allah linta lahum, yani kupitia katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtume alayhi salatu wassalam katika ulinganizi wake alikuwa ni rahim, raufun rahim, wa kana bilmu'minina rahima. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza. Kwa hivyo hii ndio uslub ambaye kwamba ya mtume alayhi salatu wassalam kulingania watu katika njia mzuri na katika kulingania watu katika uslub mzuri, kama alivyosema jalla wa ala, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, wa qala jalla wa ala, wakhfid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Idhan Allah subhanahu wa ta'ala amemuhusia mtume wake alayhi salatu wassalam awe ni rahim, awe ni mtu ambaye kwamba ni mpole kwa waumini. Na hii uslub ya kuwa kulingania watu katika hii njia haina maana ya kuwa kila wakati itatumika hiyo uslub moja peke yake, yani ya kuwa inatumika uslubu ya upole peke yake. Hii uslubu ya upole na uslubu ya huruma, hii ndio kwa ujumla, lakini wakati mwingine inaweza change uslub kwa sababu ya kulingana na hali, na hii inapatikana katika Qur'ani kama alivyosema jalla wa ala, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu. Akatoa wale ambao kwamba wamedhulumu. Wala tujadilu ahla alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajadilhum billati hiya ahsan, katika aya nyingine wajadilhum billati hiya ahsan, yani walinganie katika uslubu mzuri na maneno mazuri na katika uslubu wa ulaini. Lakini wakati mwingine hubadilika kwa sababu ikawa labda mtu ni mtu wa inadi na hataki kusikia. Kwa hivyo pia maqam inakuwa ni yenye kuchange kulingamana na hali, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tujadilu ahla alkitab, musijadiliane na watu wa ahlul kitab illa billati hi ahsan, isipokuwa katika uslub mzuri, katika illa billati hi ahsan. Kisha akasema illa alladhina zalamu.
Kwa hivyo ikaeleweka ya kuwa wale ambao kwamba wamekuwa na inadi na wale ambao wamedhulumu nafsi yao katika maasi na wakapita mipaka, basi uslubu yao wakati mwingine inaweza kuwa ina change na ikawa wanazungumziwa hash wakati mwingine. Na hii inapatikana katika zaidi ya aya moja kama hiyo ambayo tumesoma, na kama alivyosema Jalla wa Ala, ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghludh alayhim. Na ashahid ni katika kaulu waghludh alayhim, yani uwakalie, yani mtu anaambiwa ya kuwa atumie maneno ambayo kwamba ni mazito, si tofauti na ile ingine. Wale wengine ambao kwamba si watu wa inadi, ni watu labda hawajui, ni watu kadha, yani unaweza wapatia udhuru zaidi ya moja, lakini hawa ambao kwamba ni wale wa inadi na wanafiki, nakumbuka ya kuwa wanafiki mtume hapigani nao katika, yani kupitia katika saif, yani hapigani nao kwa kuchukua panga na akapigana nao, la, kwa sababu haijapokewa kutoka sehemu yoyote mambo kama haya. Lakini hapa inamaanisha ya kuwa alivyosema jahidil kufara wal munafiqin, wal mujahada huna bil hujjati wal burhan, inakuwa katika hujja, yani awe anawasimamishia hujja na anawazungumzia wakati mwingine maneno ambayo kwamba ni magumu zaidi. Na akasema Jalla wa Ala kuthibitisha maneno ambayo tunazungumza, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Na hii ni qaul ambaye kwamba ni muathir, yani kauli ambaye kwamba ina taathir, na wakati mwingine inakuwa na nau'u min az-zajr, yani inakuwa kuna namna ya kumkemea mtu. Kwa hivyo hali inatofautiana katika ulinganizi. Ndio maana yule mlinganizi ambaye kwamba analingania watu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakikana ajue uslubu hizi, ajue ni wakati gani ambaye kwamba anatakikana kutumia uslubu ambaye kwamba ni ya ulaini, na ajue ni wakati gani ambaye kwamba anaweza tumia uslubu tofauti ya ambaye kwamba labda ina maneno mazito kidogo kuliko yale mengine. Kwa hivyo ndio Sheikh akasema rahimahullah, i'lam rahimakallah. Kisha anasema annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail. Kwa hivyo tulivyosema i'lam, tulisema kuna maneno ambayo kwamba baada ya kalima ya i'lam inakuja maneno ambayo kwamba ni muhimu zaidi. Kwa hivyo maneno muhimu ambayo yamekuja hapa ni kuwa annahu yajibu alaina taallumu arba'i masail, tunalazimika, ni jambo la lazima, sio jambo la ikhtiyar. Kwa sababu mnajua ya kuwa kuna elimu ambaye kwamba elimu kila mmoja anatakikana kusoma, lakini watu wanatofautiana katika hiyo elimu. Kuna kiwango ambaye kwamba kila Muislamu lazima ajue ataswali vipi. Kwanza kabla ya kuswali ajue namna ya tahara, hajue tauhid ni nini, shirk ni nini. Ndio maana asije akaingia katika shirk na yeye akidhania bado yeye ni Muislamu. Ama ajue umuhimu wa tauhid na ajue uhatari wa shirk na ajue tahara ni kitu gani na ajue sala ni nini, ndio aweze kuwa anaswali kama alivyosema Jalla wa Ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, sallu kama raaitumuni usalli. Kama haujasoma Mtume alayhi salatu wassalam anaswali vipi, utaswali vipi kama alivyokuwa anaswali? Hauwezi, na wewe humuoni Mtume alayhi salatu wassalam. Idhan lazima uwe unasoma yale ambayo kwamba ni ya wajib kila Muislamu kuelewa, ili kila Muislamu awe anaswali. Mfano kama katika masala ya haj anasema khudhu anni manasikakum, yani chukueni kutoka kwangu mimi. Mtume alayhi salatu wassalam anawaambia wachukue kwake manasikul haj, yani ibadat za haj. Kama haujasoma ibada ya haji na unaelekea haji, itakuwa ni mushkila, kwa sababu utakuwa unafanya jambo ambalo kwamba hulijui unafanya nini, na hiyo ni mushkila, na tutakuja kuona huko mbele uhatari wake. Kwa hivyo anasema annahu yajibu alaina, inatuwajibika, yani ni lazima kwetu sisi taallumu arba'i masail, kujifunza masala hizi nne, arbaa masail. Na ndio tulisema hizi arbaa masail ndio za kwanza. Naam, alula, ya kwanza ni alilmu, ni elimu. Na huna almaqsudu bihi huwa alilmu shar'i, hii inakusudiwa elimu ya kisheria. Yani anaposema yale ambaye yanatupasa kujua ni nini alilmu, kwanza kabisa tuwe na ilmu. Ilmu katika jambo gani? Kwanza kabisa elimu katika mambo ya kisheria. Na akasema ya kuwa almuradu bililmi huna huwa alilmu shar'i, Li'annahu huwa alladhi yajibu alayhi ta'allumu, huwa alladhi yajibu ta'allumu. Hii ndio inakuwa ni lazima kwa kila moja kujifunza, na tumesema ya kuwa si lazima kila moja akajifunza, lazima kila moja akuwe alim kabir, yani awe ni mujtahid, lakini kila moja anapaswa kujifunza kiwango ambaye kwamba ibada yake inasihi, kama ni tahara, kama ni sala, kama ako na mali masala ya zakat, kama anaenda haji wa masail za haji, kama anafanya biashara ajue masail za biashara, wa hakadha. Ikifika wakati wa saum ujue masail za saum. Hivyo ndo inatakikana. At least hii ni katika ile level ya chini kabisa Muislamu kujua dini yake. Idhan alilmu, anasema alilmu, kisha akasema naam, na elimu ambayo kwamba Sheikh amekusudia hapa, anasema alilmu wa huwa ma'rifatullah, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hakuna kitu kikubwa ambaye kwamba Muislamu anatakikana, kitu ya kwanza kabisa wewe kujua ni Allah subhanahu wa ta'ala, na umjue Allah subhanahu wa ta'ala kisawa sawa, yani kama alivyofundisha Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu huwezi mjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika akili yako, lazima upitie katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam aliambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Na hii itakuja Sheikh ataitaja. Kwa hivyo kitu cha kwanza kabisa katika kumjua Allah subhanahu, katika masala ya al-ilm kuna mambo matatu. Kwanza kabisa maarifatullah, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu nabii, wa maarifatu dini al-islam. Haya mambo matatu ndio ilmu ambayo kwamba anakusudia Sheikh. Kwa hivyo tunaposema ilmu, chini yake kuna mambo mangapi? Mambo matatu. Ya kwanza kumjua nani? Allah. Ya pili kumjua nani? Mtume alayhi salatu wassalam. Ya tatu kujua nini? Dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo maana ya al-ilm. Kwa hivyo Sheikh aliposema i'lam, kuna tukasema kuwa kuna mambo muhimu ambayo yanakuja ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ya kwanza, na kumjua mtume wake alayhi salatu wassalam, na kujua dini yake. Na hii ndio usulu thalatha ambazo zitakuja katika risala mwisho, kabla ya mwisho risala ambaye ndio usulu thalatha. Kwa hivyo tunaendelea tu inshallah. Wa ma'rifatu dini al-islami bil adilla, yani kujua kwa hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dalili, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah, al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulil irfani. Kwa hivyo hawa, hii ndio namna, yani ukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, hii ndio elimu, yani qala Allah qala rasulu qala as-sahaba. Kwa hivyo ukijua ya kuwa Allah, ukitaka kujua Allah anataka nini, unaangalia katika Quran, katika sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, maneno ya salaf, yani as-sahaba wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, unaangalia wamesema nini ili uweze kujua Allah subhanahu wa ta'ala anataka nini. Ndio akasema jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, mumfate Mtume alayhi salatu wassalam, yuhibbukumullah. Na kama walivyosema baadhi salaf, walaysa sha'n an tuhib, yani jambo si muhimu sana wewe kuwa udai ya kuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini muhimu zaidi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akupende na uweze kupata hii mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, alivyosema qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, yani tumfate Mtume alayhi salatu wassalam. Tukishamfata basi anasema Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbukumullah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kutupenda. Kwa hivyo tukimpenda Mtume alayhi salatu wassalam na tukamfata Mtume alayhi salatu wassalam, itakuwa ni sababu ya sisi kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan hiyo ndio masala ya kwanza. Kwa hivyo masala ya kwanza ni al-ilm.
Na chini ya ilm ni maarifatullah wa maarifatu nabii wa maarifatu dini lislami bil adilla. Namba mbili ni athania ni alamalu bihi. Hii elimu ambayo kwamba tunasoma basi tunahitaji kuifanyia kazi, kwa sababu elimu haina maana kama hatutaifanyia kazi. Ndio akasema baada ya kuwa umejua tuifanyie kazi hadha alilm, alamalu bihi, tuifanyie kazi hii elimu ambayo kwamba tumejifunza. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila siku sisi tunasoma tunapokuwa katika sala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Ya kuwa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Hii njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyoka kama ilivyokuja katika aya nyingine ni min alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio alioneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa walioneemeshwa na Allah ni mitume na as-siddiqin, wale ambao wamefika katika daraja tu-siddiqia, yani wakiongozwa na Abu Bakar radhiyallahu anhu, ndio kwa sababu akaitwa as-siddiqul akbar. Ndio kisha ashuhada, kisha wasalihin na watu wema kwa ujumla. Kwa hivyo hii ndio njia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao kwamba Allah amewaneemesha, na hawa tumewataja wale ambao wameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuepushe na njia mbili, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin. Unamuomba Allah akuepushe na hizi njia mbili, njia ya wale ambao walikasirikiwa na Allah na njia ya wale ambao kwamba wamepotea. Hizi njia mbili, njia ya wale waliokasirikiwa na Allah na njia ya wale ambao kwamba walipotea. Labda unaweza jiuliza kwa nini walikasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu wao wamejua haki na wakakosa kufata. Yani walikuwa na ilmu lakini hawana amal, elimu yao haijawasaidia. Kwa hivyo ndio sababu ya wao kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atakuwa amejua haki kama vile Mayahudi walivyojua haki, wamejua Mtume alayhi salatu wassalam ni nabiyul haq na wakakosa kumfata. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba katika hii umma atakuwa kama wao, atajua haki na atakosa kufata, basi ako na nasib katika hii aya kama walivyosema ahlul ilm. Na ya pili ni kuwa wala dhalin, wale waliopotea. Na hawa waliopotea kwa nini wamepotea? Wamepotea kwa sababu hawana elimu, lakini wana amal. Wana amal lakini hawana nini? Hawana elimu. Kwa hivyo wanafanya tu vitu ambavyo kwamba hawa hawajui wanafanya nini. Ndio maana ahlul ilm wakasema ya kuwa yoyote ambaye kwamba, na hawa wanaongozwa na manasara, kwa sababu ibada yao wanafanya ibada ambazo kwamba hawajui aslan. Kwa hivyo wao wanapiga tu kelele na kupiga makofi na makelele na hawajui wanafanya nini. Kwa hivyo ahlul ilm wanatuambia ya kuwa katika hii umma yoyote ambaye kwamba pia atakuwa anafanya amal na hajui chochote na hajui anafanya nini, basi akona nasib katika hii aya. Kwa hivyo sisi kuepuka katika hizi njia zote mbili ni tuwe katika ile njia ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma naye mtume wake alayhi salatu wassalam, alivyosema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq. Arsala rasulahu bilhuda. Ahlul ilm wanasema alhuda ni alilmu nafi. Alhuda ni nini? Alilmu nafi, elimu yenye manufaa. Arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, wanasema huwa alamalu salih. Hii ndio amali nzuri. Kwa hivyo mtume ametumwa na mambo mawili, alhuda wa dinil haq, yani alilmu nafi' wal amalu salih, elimu yenye manufaa na alamalu salih. Kwa hivyo mtu akikusanya elimu yenye manufaa na amalu salih, ameepuka nini? Ghairi almaghdubi alayhi wala dhalin. Kwa hivyo insha Allah anatarajiwa awe katika minalladhina an'ama Allahu alayhim, wale ambao Allah amewaneemesha.
Ndio unamuomba Allah ihdina sirata almustaqim. Kwa hivyo Sheikh akasema al-amal. Kisha ya tatu ni ad-da'watu ilayhi, ni kulingania. Yani kwanza kabisa wewe umemjua Allah subhanahu wa ta'ala, umemjua mtume wake alayhi salatu wassalam, na umejua dini yake kupitia katika dalili alivyosema Jalla wa Ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Qul hadhihi sabili, anaambiwa mtume alayhi salatu wassalam aseme qul hadhihi sabili, sema hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad'u ila Allah, yani kuna ikhlas, sio kulingania kwa sababu nataka tu kuonekana ama kusikika, yani riaan wa sum'a, la, lakini uwe unalingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul ad'u ila Allah, ad'u ila Allah ala basira, ay ala ilm, ana si an jahl. Kwa hivyo, kwa sababu mtu akilingania na haelewi anafanya nini, anaweza kuwa yale ambayo kwamba anaharibu ni zaidi kuliko yale ambayo kwamba anatengeneza. Kwa hivyo inatakikana hata wanaposema ya kuwa mathalan yani ulingania hata walau biaya, yani kama vile alivyosema balighu anni walau aya, ama ukisema balighu anni walau aya, hiyo aya moja uwe unaijua vizuri. Usizungumze maneno yako, usizungumze fahamu yako peke yako ambaye ahlul ilmi hawaijui. Kwa hivyo inatakikana hiyo aya ambayo unalingania ama hiyo hadithi nadhara Allahu mra'an, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo hizi zote inamaanisha kama ni hadithi moja, kama ni aya moja, uwe unaijua vizuri. Kwa hivyo unalingania hiyo kiwango ambayo unajua, basi usizidi, kwa sababu ukishapita hapo utakuwa umetoka katika ile boundary ambayo kwamba umewekewa, ile hudud ambayo umewekewa, wewe utakuwa umepita, na mara nyingi utaharibu zaidi kuliko yale ambayo unatengeneza. Kwa hivyo anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ad'u ila Allahi ala basiratin, ala ilm, yani unalingania kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Ana wa man ittaba'ani, anasema mimi na wale ambao wananifuata. Kwa hivyo kama tunamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, tunalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa na elimu, yani tusiwe tunazungumza kwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo kwamba hatuyajui, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kwa hivyo kuzungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo kwamba ni jambo nzito, sio kila mmoja unataka uzungumze. Hata wakati mwingine labda ukipata kuna, hata kama unajua umepata kuna mtu anazungumza, khalas amekutosheleza, nyamaza, kwa sababu hujui ya kuwa yale ambayo kwamba wewe utasema ama yale ambayo kwamba mwenzako atazungumza, hujui ni ipi ambayo kwamba ina kheri zaidi na ipi ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuongoza katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kwa hivyo unalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha kumalizia as-sabr. Kwa hivyo ya mwisho kabisa, kwa hivyo tumezungumza arba'a masail, tunazungumzia arba'a masail, alafu dalil tutakuja kuieleza katika inshallah katika kikao nyingine biidhnillah. Kwa hivyo ya nne ni as-sabr, ni kuwa na sabr. Na hii sabr kama wanavyosema ahlul ilmi inagawanyika sehemu tatu. As-sabru ala taa, mtu kusubiri katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mfano tu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, sasa tukiwa tunajifunza ilmu, kukaa hapa si rahisi. Mara nyingi mtu anajikuta anashughulika, yani mathalan unataka kutoka, unataka kufanya kadha, na labda hakuna jambo muhimu ambalo kwamba linakusababisha utoke. Si hapa peke yake, sehemu yoyote ambayo kwamba inalinganiwa kwa njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mfano wakati ambaye kwamba tu unaamka usubuhi na unataka kwenda msikitini, umesikia adhan, muadhin anasema hayya ala salah, hayya ala salah, na anasema salatu khairu minan naum, na wewe umelala. Kwa Kwa hivyo wakati huo inatakana ukumbuke asabru ala taa, uwe na usubiri katika hii taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujikakamue, uamke, utawadhe, uende msikitini usali, na kisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika masala mengine, hatutaki kwenda mbali, lakini Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza, kuna hadithi ambayo ameeleza ya kuwa mtu anapolala huwa sheitani hufunga huku nyuma kabisa kwenye kisogo, ana sehemu mara tatu, na akapiga akifunga kabisa, kisha akapiga mara ya kwanza, mara ya pili na mara tatu, kila akifunga anapiga hivyo. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema huyu mja anapoamka usubuhi, wakati anapoamka na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, moja hufunguka. Anapotawadha nyingine ikafunguka. Anaposali akawa amefunguka kabisa. Kisha anasema huyu mja, Mtume alayhi salatu wassalam anasema anaamka huyu mtu hali ya kuwa yeye ni nashir, anakuwa active hiyo siku mzima. Na opposite ya hiyo, yule mtu ambaye hajaamka, basi huyu amefunikwa na sheitan, na hiyo siku mzima anakuwa kaslan, anakuwa mvivu. Na ule mtu ambaye anaswali, mnavyojua mtu anaposwali salati alfajr pamoja hasa na jamaa, anakuwa fi dhimmatillah, anakuwa katika riaya ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani anakuwa analindwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku mzima. Kwa hivyo hii ni asabru ala taa. Na asabru nyingine ni asabr anil maasi, yani mtu awe mbali na maasi. Wakati mwingine nafsi hutamani, nafsi inataka asabru an maharimillah, yani mtu akasubiri na akajiweka mbali na maasi ya Allah. Saa zingine nafsi inataka kitu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haridhii, lakini hapo inatakikana ujikakamue na ujiweke mbali na ile maasi, na unapofanya hivyo unapata ajr biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kisha asabru ala aqdarillah, na mtu kusubiri katika qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mtu labda saa zingine unapatwa na msiba, labda wewe mwenyewe unagonjeka, ama family watu wanagonjeka, fulani amefariki. Yote hii inahitaji nini? Inahitaji sabr. Kwa hivyo ni asabru ala taa, asabru an maharimillah, asabru ala aqdarillah, wengine wanasema aqdarillahi almu'lima. Kwa hivyo hizi sehemu tatu nafikiri mpaka hapa tutakuwa tumemaliza kwa ufupi zile masail nne, na imebaki sehemu ya dalili inshallah tueleza katika darsa inayokuja. Kwa hivyo tunarudia tena mara moja ili tukumbushe hizi masail nne, alafu tumalize inshallah. Kwanza tumesema arba'a masail. Masala ya kwanza ni al-ilm, ya pili al-amalu bihadha al-ilm, naam, ya tatu ad-da'watu ilayhi, kulingania kwenye hiyo elimu ambayo kwamba umejua, na ya nne ni asabr, inatakana sabr, na hii tutaeleza inshallah katika darsa inayokuja. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan.